Shepherds, teachers faithful to his word, equipping all the saints for every nation to be stirred. We rise to build the body, standing firm in truth and grace, strengthened by his spirit, running
From yesterday was the pastor and his family.
Jana tulikuwa tunaongea kuhusu mchungaji na familia yake,
But today we're going to talk about the pastor and his ministry or her ministry.
na leo tunaongea kuhusu mchungaji na huduma yake.
And our opening text, if you look on your sheet,
Na ukiangalia katika kijikaratasi chako
2 Timothy 4:5,
cha manjano, 2 Timothy 4 verse 5,
Paul said to Timothy,
Paulo anamwambia Timotheo,
do the work of an evangelist.
fanya kazi ya mwinjilisti.
God wants every Christian
Mungu anataka kila Mkristo
to learn how to evangelize.
kujua jinsi ya kufanya uinjilisti,
And it starts with the leaders.
na inaanza na viongozi.
I once pastored a church,
Siku moja nilikuwa ninaangalia kanisa
and it had been in existence for a long time.
na lilikuwa kwa muda mrefu,
But I asked one of the elders,
nikawauliza mashemanzi hapo,
I never hear anyone talk about evangelism.
mbona sisikii watu wengi wakiongea kuhusu uinjilisti?
I never hear any elders say they shared the gospel.
Mbona sisikii wazee wa kanisa wakisema kwamba wanashiriki injili?
So I asked the elder,
Kwa hivyo nikawauliza wazee wa kanisa, mbona hivi?
why is this? He said, because we've never had a pastor who shared the gospel.
Akasema kwa sababu hatujai kuwa na mchungaji.
Many churches have very godly spiritual shepherds.
Watu wengi wako na wachungaji walio na uungu mwingi wa kiroho.
But part of the work of the pastor is to equip your people to share the gospel.
Kati ya na baina ya kazi ya mchungaji ni kuwafanya washirika wako wakuwe watu ambao watakuwa wainjilisti.
In some cultures, the only way they do evangelism,
Katika tamaduni zingine, njia moja tu ya kufanya uinjilisti
they invite people to church.
ni kukaribisha watu kanisani.
That's a very small part of evangelism.
Hicho ni chembe chembe ndogo sana ya uinjilisti.
So I'd like to share with you what God has taught me and how he changed my life and how he's allowed me to do the work of an evangelist.
Naomba nishiriki nawe vile ambavyo Mungu alifundisha na ameniandaa kwa sababu ya kazi ya uinjilisti.
So what I'm about to say is not my ideas.
Yale mambo naenda kushiriki nawe sio mawazo yangu.
This is God's plan from Colossians chapter 4. So if you have your Bible, turn to Colossians chapter 4.
Hii ni kusudi ya Mungu kulingana na kitabu cha Wakolosai mlango wa 4.
So you'll see in the box
Utaona katika kijisanduku hapo
God's relational plan for evangelizing lost people. Relational.
kusudi ama mipango ya Mungu ya kuingiana na watu kuhusu uinjilisti.
Most people that become a Christian, 80% become
Watu wengi wanakuwa Wakristo asilimia 80.
80% of people who become a Christian, it's through a friend or a family member, not a stranger.
Asilimia 80 ni kupitia kwa rafiki ama mtu wa familia, sio kupita kwa mgeni.
How many of you became a Christian? Raise your hand if you became a Christian through a friend or a family member.
Kama uko hapa na ulikuwa Mkristo kwa sababu ya rafiki ama mtu wa familia, inua mkono juu.
Amen. Amen. So look with me in Colossians 4, in verse 2.
Mstari wa pili wa Kolosai 4.
The first thing that Paul teaches us, look at verse 4.
Kiangalia mstari wa 4,
Devote yourself to prayer.
dumuni sana katika kuomba,
So number one is verse 2, make prayer a daily habit.
fanya maombi tabia yako na desturi ya kila saa.
Now I sense that Kenyans and Africans are very serious about prayer.
Na ninaposema hivyo najua kwamba wana Kenya na Waafrika wanakuanga na kujitia sana kuhusu mambo ya maombi.
But in the Bible, you learn to pray better
Lakini ni kupitia kwa Biblia unajua kuomba bora zaidi.
as we learn to pray from the Bible.
Tunapojifundisha kuomba kutoka kwa Biblia.
So this passage is not the only passage about prayer.
Kwa hivyo andiko hili pekee silo peke yake ambalo ni la maombi,
But let's look at what this passage teaches about.
ila tuangalie tu hili linafundisha nini.
And I hope those of you who teach the Bible will Maybe try to do this more. Just explain the Bible. And then the next verse, and the next verse. Look at Colossians 4. Now let's look at that verse. He says, devote yourself to prayer.
Inasema dumuni katika maombi,
But then he says, keep alert in your prayers with thanksgiving.
kuomba huku na shukurani, mkikesha katika kuomba huku na shukurani.
So letter A is be watchful in your prayers.
Jambo la kwanza ni kwamba dumu sana katika kuomba ama kukesha katika kuomba.
Why does Paul say, keep alert in your prayers?
Mbona Paulo anasema ukesha ukiomba?
How many of you beside me have ever fallen asleep when you're praying?
Kando na mimi, nani mwingine hapa amewahi kulala alipokuwa anaomba?
How many of you were laying down when that happened?
Ni wangapi walikuwa wamelala chini kifundifundi ilipotendeka hivyo?
If you only pray when you lay down, that's a problem.
Kama wewe maombi yako tu wakati umejitandaza kwa kitanda, taabu kubwa hiyo.
Because it's hard to be watchful if you're sleepy.
Kwa maana inaweza kuwa ngumu sana kuwa kukesha unapokuwa na mausingizi mingi.
Even Jesus taught this.
Hata Yesu alifundisha hivi.
In the Garden of Gethsemane,
Katika shamba la Getsemani,
Jesus said, watch and pray.
Yesu alisema kesheni na muombe.
What do I watch for?
Mbona nikeshe na niombe?
Number one, be watchful against temptation.
Jambo la kwanza, kesha na uangalie kuhusu, ujiangalie kuhusu majaribu.
Jesus taught us to pray daily.
Yesu alitufundisha tuombe kila siku.
Give me my daily bread,
Nipe mkate wa kila siku
but lead me daily, not in temptation.
na uniongoze, uniokoe na majaribu.
So make that part of your prayer. Lord, keep me from evil.
Bwana, niokoe na majaribu.
Secondly, we need to be watchful. Now, this is a big word.
Hili ni jambo kubwa sana, kukesha.
The word consummation.
Ili tusichomeke ama tusibebwe.
The consummation is what happens at the end when Jesus comes back.
Hiyo kubebwa ni kile ambacho kinafanyika wakati ambapo Kristo anarudi.
Jesus taught us to look up and be watchful for his return.
Alituambia muangalie juu na mkae mmekesha.
Think about, if you can, every day, the Lord may come today.
Hebu kama unaweza kila siku unaangalia unajiambia, hey, Yesu anaweza rudi leo.
The third thing to watch for is watchful for the brethren.
Jambo la tatu la kuangalia ni kutunza na kuangalia waaminio wenzako ama ndugu katika imani.
Watchful for the brethren. In Ephesians 6, Paul talks about spiritual warfare against the devil.
Efeso 6 Paulo anasema kuhusu vita za kiroho dhidi ya shetani.
We all know about the armor of God.
Sote twaelewa kuhusu mavazi ya vita ya kiroho.
But look at Ephesians 6:18.
Mstari wa 18 ya Efeso 6 yasema hivi:
With all prayer and petition,
kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati,
pray at all times in the Spirit,
wakati katika roho,
with this in view,
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika watakatifu wote,
be on the alert with perseverance and petition
na kuvumilia katika majaribu kwa sababu ya watakatifu wote.
for all the saints. Nobody can pray for everybody,
Hakuna mtu awezaye kuombea kila mtu,
but everybody can pray for somebody.
lakini kila mtu anaweza muombea mtu mmoja.
In war, many times they'll have a line of soldiers.
Katika vita kuna kuanga na gwaride refu la askari jeshi.
One of the dangers is one of the soldiers leaves the line.
Hatari na kuanga wakati ambapo askari jeshi moja ameondoka katika mstari wake wa gwaride la vita.
In some cultures, they even had a man in the back with a gun.
Katika jeshi wengine wanakuanga na mtu mmoja askari ako na bunduki pale nyuma ili mtu asiangalie nyuma.
If anyone tried to leave the line and run,
Yeyote akijaribu kutoroka vita anapigwa risasi.
they would shoot him
Wanampiga risasi papo hapo.
because they knew we need one another.
Kwa maana wanajua tunahitaji kila mtu.
So please, when he says, pray for all the saints, think about people that you care about
Anaposema uombee kila mtu, anasema fikiria wale watu ambao unawajali
and name them before God
na uwataje mbele za Mungu
and pray for their needs.
na uombee mahitaji yao.
But one last thing Paul says in chapter 4.
Jambo la mwisho ambalo anasema mlango wa 4,
He says, pray with an attitude of thanksgiving.
muombe kwa mawazo ya shukurani.
Almost all prayers in the New Testament
Karibu kila maombi ya Agano la Kale
include thankfulness.
yanahusisha kushukuru.
Be anxious for nothing.
Usifadhaike moyo kwa lolote.
Philippians 4.
Filipi 4.
But in everything by prayer and supplication
Lakini kwa kila kitu kwa maombi na sala
with thanksgiving, bring your request to God.
pamoja na shukurani, lete maombi yenu kwa Bwana.
I'm thankful for your example.
Nafurahia kwa sababu ya mfano wenu.
Letter B is be thankful in your prayers.
Nasema kuwa na shukurani katika maombi.
I believe that Kenyans set a better example of that than Americans.
Naamini ya kwamba Kenya imeweka mfano mzuri kuliko wana Marekani.
I hear your leaders up here, thank God for this day. Thank God for the gospel. Thank God for this conference.
Nawasikia watu viongozi wapo wakisema asante kwa sababu ya nchi, asante kwa sababu ya mkutano huu.
Be sure that your prayers are not just asking God for stuff,
Hakikisha ya kwamba maombi yako tu sio ya kuazima na kuomba vitu kutoka kwa Mungu,
but thankful to God for all he's done.
lakini pia kuwa na shukurani.
Now let's move to number 2.
Basi tukaenende katika point ya pili.
But notice we have to go back to the Word of God. What does God say to do next?
Angalia, lazima tuarudi katika neno la Bwana. Anasemaje kuhusu neno hilo?
He said, praying at the same time for us as well,
Mkituombea pia nasi,
that God may open to us a door for the Word.
ili naye Mungu atufungulie mlango wa kushiriki Injili.
The first thing God is telling us when you pray, pray for opportunities.
Jambo la kwanza Mungu anasema uombe, omba nafasi ipatikane.
Pray for God to open up the door.
Afungue milango.
When I first became a Christian,
Wakati nilipokuwa Mkristo,
I was telling everybody I met about Jesus,
nilikuwa namwambia kila mtu kuhusu Yesu niliyemuona,
to the point that unsaved people told me they would hide from me.
mpaka wale ambao hawajaokoka walikuwa wananiona wanasema watatoroka.
Others would make fun of me.
Wengine walikuwa wananicheka,
But I began to realize
na nikaanza kugundua,
that I didn't feel like anybody was being reached
nikahisi ya kwamba kana hakuna mtu ambaye anafikiwa.
because I was trying to open doors that weren't open.
Maana nilikuwa nataka kufungua milango ambayo haikufunguka.
So my life was completely changed when I learned this passage.
Maisha yangu ilibadilika niliposoma ili andiko.
Pray for opportunities.
Ombea nafasi,
God will open doors.
Mungu atafungua milango.
In the morning, you say, Lord,
Asubuhi nasema Bwana, nipatie nafasi ya kushiriki Injili.
give me an opportunity to talk to someone. Let me give you an example.
Mfano mmoja hapa,
I prayed for opportunities.
niliomba kwa sababu ya nafasi,
And then I was driving in my car.
na nilipokuwa naendesha gari langu
I was listening to the radio.
nilikuwa nasikiza redio.
The radio man said, God never lets us meet people by accident.
Mtu wa redio, mtangazaji akasema Mungu hataweza kuruhusu watu tukutane na wao kwa ajali.
As soon as he said that,
Baada ya kusema hivyo nikapata accident.
I had an accident. God does not let us meet people by accident.
Mungu hawezi kukutana na watu kwa ajali.
Oh no, I had an accident.
Na baada immediately nikapata ajali.
So that man, he was on a motorcycle and I cut him off.
Huyo mtu ambaye alikuwa na kwa ajali alikuwa kwa pikipiki na tukaguzana na yeye.
He wasn't hurt, but I damaged his motorcycle.
Hakuumia, ila niliharibu pikipiki lake.
So I gave him my license and I said, I'm a pastor.
Nikampatia license yangu, cheti cha kuhubiri, mimi ni mchungaji,
I said, I will pay for whatever happened to your bike.
nikamwambia nitakulipia hiyo bike yako tafadhali.
So he came to my house 3 days later.
Akakuja kwa nyumba yangu siku 3 baadaye,
I paid him the money.
nikampea hela.
But before he left, I said to him,
Kabla aondoke nikamwambia
I was listening to the radio,
nilikuwa nasikiliza redio
and he said, God doesn't let us meet people by accident.
na akasema Mungu haruhusu tukutane watu na watu kwa ajali.
I said, do you think God wants me to talk to you about your soul?
Nikamuuliza, je, ungependa na unawaza ya kwamba Mungu apenda niongee naye kuhusu nafsi yako?
Instead of walking away, he said,
Badala ya kuondoka aende, akasema haya.
yes, I would like that.
Akasema ningependa sana kusikiza.
And so I shared with him the gospel.
Kwa hivyo nikashiriki naye Injili.
He came into my house.
Akakuja kwa nyumba yangu,
He bowed his knees and accepted Christ as his Lord.
akapiga magoti, akampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wake.
The next week he came to church and came forward.
Wiki hiyo iliyofuata alija kanisani na akaja mbele.
Then I never saw him. Then I never saw him.
Come again.
He never came back to church.
Basi kutoka siku hiyo hakurudi tena.
But suddenly I received a letter in the mail.
Kisha baadaye nikapata barua imetumwa katika posta.
He said, Tom, I left Texas to go back to Mississippi
Akasema, Tom, nilitoka Texas nikaenda Mississippi
because I want to be restored with my wife.
kwa sababu ningependa kurejeshwa kwa mke wangu.
Amen. The gospel has power, but ask God, give me opportunity.
Injili iko na nguvu, lakini lazima mwambie Mungu, nipe nafasi.
Now listen carefully.
Sikiliza vizuri kwa makini.
Don't go out and have accidents on purpose.
Usianze kuanza kupiga piga watu huku accident ukisema unatafuta mshirika wa kuhubiria.
But ask God for opportunity.
Omba tu Mungu, nipe nafasi.
But look at the text. Look at the Word of God.
Angalia andiko.
He said, pray that I make it clear.
Mniombee ya kwamba ninapohubiri niongee kwa ufasaha.
Many people try to witness,
Watu wengine wanajaribu kushuhudia, lakini sio bayana, si haina ufasaha.
but it's not clear. They read from the book of Revelation.
Wanatusomea kutoka Ufunuo,
They talk about the mark of the beast.
wanaongea kuhusu alama ya yule ya mnyama.
That's not making the gospel clear.
Hiyo sio mambo ya kufanya injili kuwe sawa.
Letter B, pray for clarity.
Akasema niombeni nikuwe na ufasaha na kuelewa na uwazi.
Ask God, let me have an opportunity. Help me make it clear.
Ambie Mungu, nipe nafasi na unisaidie ikuwe bayana na ikuwe na uwazi kabisa.
It's interesting that many, many Christians,
Ni jambo la kushangaza kwamba Wakristo wengi kiwauliza,
if you ask them, could you explain the gospel from the Bible clearly?
unaweza kunielezea injili kutoka kwa Biblia kwa wepesi na uwazi?
Many Christians for many years say, I don't know how to do that.
Wakristo wengi kwa miaka mingi wanasema, sijui kufanya hivyo.
That's your job to teach them.
Wewe mchungaji, kazi yako ndiyo hiyo, kuwafundisha.
Early on, my pastor said, why don't you come with me?
Siku moja pasta wangu akaniambia, mbona usije nami?
And he took me with him to visit people.
Na akanibeba tukaenda kutembelea watu.
And then he said, let Tom tell you what God did in his life.
Na akasema, wacha Tom akuambie vile ambavyo Mungu alifanya ndani ya maisha yake.
I learned from his example.
Nikajifundisha kutoka kwa pasta wangu.
So notice that Paul says, pray that I make it clear.
Angalia, Paulo anasema niombeeni nikuwe na uwazi na ufasaha.
Don't raise your hand, but how many of you in your heart, you know you could make it clear?
Usiinue mkono wako nikiuliza swali hili. Nani anajua ndani ya moyo wake ya kwamba anaweza kuelezea kwa ufasaha?
Suppose someone said to you,
La, tuseme mtu akuambie,
could you explain from the Bible how to go to heaven?
unaweza nielezea kutoka kwa Biblia mbinu na jinsi ya kuingia mbinguni?
Do you know what to talk about?
Unajua jinsi ya kuongea ama utaongea nini?
Do you know how to talk about sin?
Unajua kuongea kuhusu dhambi?
Do you know how to talk about judgment?
Je, unajua kuongea kuhusu hukumu?
Do you know how to talk about the cross
Unajua kuongea kuhusu msalaba na kufufuka kwa wafu
and the resurrection and the need to repent
na haja ya kutubu
and trust in Jesus?
na kumwamini Yesu?
One man was criticized for the way he shared the gospel.
Mtu mmoja alihukumiwa kwa sababu ya mbinu yake ya kushiriki Injili.
His friend said, I don't like the way you're doing it.
Marafiki wake wakamwambia, mimi sipendezwi na venye unahubiri wewe.
He said, I like the way I'm doing it
Kawaambia, mimi napendezwa na venye naifanya
better than how you're not doing it.
kuliko vile ambavyo nyinyi hamfanyi.
There's more than one way to share the gospel,
Kuna zaidi ya njia moja ya kushiriki Injili,
but the gospel has facts, content.
lakini Injili iko na haki na iko na nyama zake.
Maybe you start with sin, like the book of Romans.
Labda unaweza kuanza kwa dhambi kama kitabu cha Warumi,
Or maybe you start with spiritual hunger from John, if any man is thirsty.
ama unaweza kuanza na kiu cha kiroho kama Yohana, kama mtu aliye na kiu.
I don't have time to teach you how to make the gospel clear.
Sina wakati wa kumfundisha jinsi ya kufanya injili kuwe bayana.
If you don't know how, that doesn't mean you're bad.
Kama haujui jinsi, sio kusema wewe ni muovu.
It means you need to learn how.
Inasema unastahili kufundishwa.
But there's one more thing Paul tells us to pray for.
Kuna jambo lingine moja Paulo anasema tuombee.
He said, pray that I may speak the mystery of Christ, verse 4, in order that I may make it clear.
Akasema niombee niongee kuongea kuhusu Kristo, siri za Kristo, na nikaziweke bayana vizuri.
But this same topic in Ephesians,
Hiyo hiyo kichwa cha hiyo injili katika kitabu cha Efeso,
Paul says, pray for God to open a door.
Paulo anasema niombeeni nipate nafasi na milango ifunguke.
But he said, pray for me to have courage.
Na akasema pia niombeeni niwe na ujasiri.
The third thing to pray for is courage.
Jambo la tatu la kuombea ni ujasiri.
It's okay to be scared.
Ni sawa tu kuwa na kiwewe na kuwa na tumbo maji.
Paul told the Corinthians,
Paulo akamwambia Korinto,
I was weakness and fear when I shared the gospel.
nilikuwa natetemeka na uoga nilipokuwa nashiriki injili.
And many Christians, the reason they don't witness is not because they have a cold heart.
Wakristo wengi kwa sababu gani hawaendi kupeleka injili? Sio kwa sababu wako na roho baridi.
In America, we say we have cold feet.
Katika Marekani wanasema miguu baridi, kumaanisha ya kwamba uko na uoga.
That means we're afraid. But
Lakini
if you begin to ask God every day,
ukianza kumuomba Mungu kila siku,
Lord, give me boldness, give me courage, suddenly your mouth will begin to move.
Mungu nipe ujasiri, nipe ujasiri, mara moja mdomo wako utaanza kutembea na kuongea.
You'll surprise yourself. Did I just say that?
Utajishangaza baada ya kuhubiri, ni mimi nimesema haya?
Because God is giving us courage.
Kwa maana Mungu anatupatia ujasiri.
So I want to share something very important. Look at the little box.
Naomba uangalie katika kijisanduku na nisaidiwe na karatasi ya manjano tafadhali.
When we fear man,
Tunapoogopa wanadamu,
we often fail God.
tunamwangusha ama tunamkosea Mungu, tunamwangusha Mungu.
Sometimes God wants us to correct a Christian brother.
Saa zingine Mungu anataka tumrejeshe ndugu wa Kikristo.
But sometimes God wants us to present the gospel.
Wakati mwingine Mungu anataka tuwakilishe Injili.
Write down this verse.
Andika hapo hili
Proverbs 29:25.
mstari, kitabu ni cha
29:25.
Mithali 29 mstari wa 25.
Solomon said,
Solomon anasema hivi,
he said, the fear of man
kuwaogopa wanadamu
brings a snare,
huleta mtego,
but whoever trusts the Lord,
bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
he will be safe. So ask God, help me not to fear.
Muulize Mungu, nisaidie nisiogope wanadamu.
I could say more, but we'll keep going.
Ningesema Mola na niendelee zaidi.
So notice, I pray for opportunity.
Angalia, niliomba nafasi,
I pray for clarity.
nikaomba uwazi na ufasaha, nikaomba kwa ujasiri,
I pray for courage. But lastly, I pray for conversion.
na mwishowe nikaomba wageuzwe.
It doesn't matter if you're the one that leads them to the Lord.
Haijalishi hata kama ni wewe unawaleta waokoke kwa Kristo.
You may be the waterer.
Wewe labda ni mtu wa kumwagilia maji,
You may be the planter.
unaweza kuwa mpanzi,
But God causes the growth.
lakini Mungu ndiye anapeana kumea.
Before we talk to men about God,
Kabla tuongee na wanadamu kuhusu Mungu,
we talk to God about men.
tunaongea na Mungu kuhusu wanadamu.
Look at 1 Timothy 2 under letter D.
Angalia Timotheo wa kwanza 2 katika kipengele cha D.
In 1 Timothy 2, Paul says, pray for all men.
Inasema hivi, ombea kila mtu,
Then he said, this is good and acceptable in the sight of God,
kwa maana hivyo ni zuri na la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Mstari wa 3,
who desires all men to be saved.
ambaye hutaka watu wote waokolewe.
So I want to give you a challenge.
Naomba nikupee changamoto.
Make a list
Andika list, andika orodha ya watu watano.
of 5 people, 5 friends or relatives you know, or 5 co-workers.
Labda ni watu watano ambao wa familia mnafanya kazi na wao.
Begin to name them before God.
Anza kuwataja mbele za Mungu.
Lord, please save John.
Bwana, naomba niokolee Yohana.
Please save Mary.
Tafadhali muokoe Maria.
Please save David.
Tafadhali niokolee Daudi.
Look what Paul said in the next verse, 2 Thessalonians.
Angalia hapo kitabu cha Wathesalonike wa pili venye anavyosema.
Remember, we learn to pray from the Bible.
Kumbuka tunajifundisha kuomba kwa Biblia.
Paul said, finally, pray for us.
Mwishowe tuombeeni.
If someone said to you, I'm praying for you,
Mtu akikwambia na kuombea,
especially if you didn't know them, what would you ask them?
hususan kama hauwajui, ungewaambia nini?
You would say, what are you praying for?
Utawauliza unaombea nini?
Paul said, pray for us.
Paulo anasema niombeeni.
And then he said, here's what to pray for.
Alafu anawapatia prayer point, niombeeni kwa sababu ya hii.
Look at the verse.
Angalia huo mstari.
Pray for us that the word of the Lord will spread rapidly
Tuombeeni ya kwamba neno la Bwana litasambaa kama moto
and be glorified as it did in you.
na litukuke kama vile lilivyotukuka ndani yenu.
The word spread rapidly
Neno lilisambaa kwa wepesi na haraka.
in Greek means to run.
Katika Kigiriki inamaanisha kukimbia.
Pray that the word of God will run.
Omba ya kwamba neno la Bwana litakimbia,
It will spread up the street and down the street.
litasambaa katika kando kando ya barabara na kila mahali.
I once was pastoring a church,
Siku moja nilikuwa mchungaji wa kanisa fulani.
and a young man began to attend youth group.
Kijana mmoja akaanza kushiriki katika vikundi za wanarika.
I was able to visit his house and talk to his parents.
Kaweza kutembea kwao na kuongea na wazazi wake.
His pastor, his father came to Jesus.
Baba yake akakuja kwa Yesu.
2 or 3 weeks later,
Wiki mbili tatu baadaye
his father showed up with his brother,
baba yake akaja na ndugu yake,
and his brother came to Christ.
na ndugu yake huyo akaja kwa Kristo.
About some months later, another brother.
Baada ya miezi kadhaa, brother mwingine ndugu yake akaja.
The word of God was running.
Neno la Bwana lilikuwa linakimbia.
Finally, there was one more brother. All four were coming to church.
Mwishowe wakakuja watu wanne, wote wakakuja kanisani.
Pray for God's word, the gospel, to spread with children.
Omba ya kwamba neno la Bwana likaenee kwa watoto.
Later this week, we have Vacation Bible School.
Baadaye kidogo wiki ijayo tuko na VBS.
Pray for the children.
Ombea watoto.
Pray that the word of God will spread to them.
Omba ya kwamba neno la Bwana litawafikia.
Many of you are going back to your churches.
Watu wengi hapa mnarudi makanisani mwenu.
Teach your people the Bible.
Wafundishe Biblia watu wenu.
Teach them how to pray for people.
Wafundishe kuombea watu.
Finally, number 3,
Namba tatu, pointi ya tatu.
it's not just prayer.
Sio tu maombi peke yake.
Live intentionally
Ishi maisha ya kukusudia
to reach lost people.
kufikia waliopotea.
If you pray for God to give you opportunities,
Ukiomba Mungu akupatie nafasi,
then you proceed walking intentionally. I would like to be able to present the gospel.
ukishaombea nafasi unaomba kwa kusudia, ningependa kupata nafasi za kushiriki Injili.
Notice here, he does not say, run out and tell everybody you know about Jesus.
Angalia hapa, hakusema kimbia uambie kila mtu unamjua kuhusu Yesu.
Look at verse 5.
Angalia mstari wa 5.
He says, conduct yourself with wisdom
Anasema ujibebe kwa hekima
towards outsiders.
kwa wale ambao ni wasioamini.
You begin to try to reach them with your walk,
Unaanza kujaribu kuwafikia kwa mienendo yako, sio tu mdomo peke yake.
not just your talk. Live and speak and love and be an example of Christ.
Ishi, ongea na ukae kama kielezo kizuri cha mapenzi ama upendo wa Kristo.
Pray that God will help you to be a witness.
Omba ya kwamba Mungu atakusaidia kuwa shahidi,
Number 1, try to be exemplary.
kuwa wa kipekee ama mstadi.
In 1 Peter 3,
Petero wa kwanza 3
Peter said,
anasema hivi Peter,
Be ready to give an answer
Kuwa tayari kumjibu mtu swali
to anyone who asks you.
ambaye anakuuliza swali.
Many of you will say, no one ever asked me.
Wengine mnasema, mbona mimi hawaniulizangi?
Perhaps you haven't lived your walk before them.
Labda maisha yako hauishi ama hautembei mbele zao.
Let them know that you're a Christian
Labda hawajajua vizuri kwamba wewe ni Mkristo, wacha wajue.
and then live that way.
Alafu uishi kama vile unavyowaambia.
Secondly, take time for redemptive relationships.
Alafu kisha chukua muda ama ekeza muda wako kwa ushirika ambao unaweza kubadilisha watu.
Many Christians have no friends that are not Christians.
Watu wengi waliokoka hawana marafiki ambao hawajaokoka.
Is that how Jesus led?
Je, hivyo ndivyo Kristo alivyoishi?
We need to change our thinking.
Tunafaa kubadilisha jinsi ya mawazo yetu.
We need to spend time with unbelievers.
Tunafaa kuishi na wasioamini.
If they're dragging you into sin,
Kama wanakuvuta ndani ya dhambi, basi waondokee.
then move away. But many times they just need a friend.
Saa zingine wanatafuta tu mtu rafiki aliyokoka kama wewe,
And they're not ready to come to a Bible study.
na bado hawajakuwa tayari kuja kwa ushirika wa Bible study,
But they're willing to come to a football game.
lakini wanatamani kuja kucheza kabumbu,
They're willing to come to your home for dinner.
wanatamani kuja kushiriki chakula cha jioni kwako.
You don't need to meet them at the door with your Bible.
Hauhitaji kuwakuta kama kwa mlango wao na Biblia.
Paul said, I become all things to all men
Paulo alisema ninakuwa mambo yote kwa kila mtu
that I might win some.
ili angalau nikawaokoe wengine.
When I lived in Texas,
Nilipokuwa naishi Texas,
my next door neighbor was from Texas.
jirani yangu alikuwa ametoka Texas.
He had long hair.
Alikuwa na rasta refu, nywele ndefu, na alikuwa na kitruck kubwa,
He had a big truck. He had a shotgun hanging in his truck.
na alikuwa na rifle, bunduki refu iko hapo juu ya gari lake,
He had a bass boat in his yard for fishing.
na alikuwa na meli ya kwenda kutega samaki katika nyumba yake ama katika sebule lake hapo nje.
In America, we sometimes call that a redneck.
Kwa Amerika hawa tunawaita shingo nyekundu ama redneck.
It's not bad, it's not mean.
Sio vibaya, ni utani tu tunawaita hivyo.
But God put me next to someone like this.
Lakini Mungu yani ni kama Mungiki hapa. Yani Mungu akaniweka kando na mtu kama huyo.
But I didn't talk to him about Jesus.
Lakini sikumwambia kuhusu Yesu.
I talked to him about fishing
Nikamwambia stori za kutega samaki, kwa maana mimi napenda samaki.
because I love to fish. But one day, he knew I was a Christian.
Lakini siku moja alijua kwamba mimi ni Mkristo, akabisha kwangu,
He knocked on my door. He said, could I talk to you?
akasema naweza ongea nawe?
He said, I lost my job.
Sabia nimefutwa kazi.
Tears in his eyes.
Alikuwa machozi yatiririka.
I said, did anyone ever explain to you from the Bible how you can be forgiven and be saved?
Nikamuuliza, je, kuna mtu amewahi kukuelezea kutoka kwa Biblia vile ambavyo inaweza kusamehewa na kuokolewa?
He said, no.
Akasema, hey, sijawahi sikia.
I asked for permission.
Nikamuuliza, ruhusa, naweza kukushirikisha kwa Injili, Biblia?
Could I share from the Bible? He listened intently.
Akasikiliza kwa makini.
And at the end, he wanted to receive Christ as his Lord and Savior.
Na mwishowe alikuwa anataka kumpokea Kristo kama Bwana na mkombozi wake.
But I don't get too excited when someone raises their hand or prays.
Mimi huwa sichangamki sana wakati mtu anainua mkono na kuomba.
Let's watch and see if it's real.
Wacha tuangalie tuone matunda kama ni kweli.
The next day, this man said to me,
Siku iliyofuata yule mjamaa akaniambia, huyu
he used to use drugs.
alikuwa anavuta drugs, probably bangi.
And he said when he left my house, he was going to go home and celebrate that he's a Christian by taking drugs.
Akaniambia nikitoka hapa kwangu takuwa na sherehe, naenda kubugia bangi na hizo vileo, nifurahie nimeokoka.
The angels were rejoicing,
Na malaika wanafurahia.
but they don't want us to smoke pot.
Nikamwambia malaika wanafurahia lakini hawataki ushiriki bangi.
But listen to how good God is.
Sikiliza venye Mungu alivyo mzuri.
The man said to me, Before I took drugs,
Akaniambia kabla nishiriki madawa ya kulevya,
I realized this is wrong.
nikagundua kwamba hii ni mbaya
And I threw them down the toilet.
na nikayatupa chooni.
That's God's power.
Hizo ni nguvu za Mungu.
Remember, 80% of people that become Christians, it's through a friend or family member.
Kumbuka 80% ya wale wanakuwa Wakristo ni kupita kwa urafiki ama familia.
If you stand on the corner and preach,
Ukisimama pale kona na kutandika injili, hiyo ni mzuri.
that's good. But try this.
Hebu jaribu hii ya uhusiano.
The next letter says, reach them with your talk.
Hiyo ingine inasema wafikie kwa majadiliano,
Reach them with your walk,
wafikie kwa kutembea kwako,
the way that you live around them.
jinsi vile unavyoishi karibu na wao.
But that's not enough.
Lakini haitoshi.
Many Christians say, I just witness by my life.
Wengine wanasema ya kwamba ninashiriki na witness kwa maisha yangu.
God does not want you to just reach them with your feet.
Mungu hataki tu uwafikie kwa miguu yako.
We have to learn to reach them with our lips.
Lazima tujue kuwafikia kwa midomo yetu.
How can they believe on him
Wanaweza kumwamini ikiwa hawatasikia.
if they never heard? So look at verse 6. These
Angalia mstari wa 6.
are not my ideas.
Hii sio idea zangu.
These are God's ideas.
Haya ni mawazo ya Mungu.
Look at verse 6.
Angalia mstari wa 6.
Let your speech always be with grace.
Wacha maneno ya kinywa chako yawe na neema.
Think about how you talk.
Waza vile unavyoongea.
Notice, let it be as it were with salt.
Angalia. Wacha iwe kama vile ilivyo na chumvi.
Salt makes people thirsty.
Inafanya watu wakuwe na kiu.
Live and talk and say things like, the Lord gave us a good day.
Ishi na ukae ukisema Mungu ametubariki na siku njema.
And then watch.
Alafu uangalie.
Look at verse 6.
Angalia mstari wa 6.
So that you know how you should respond to each person.
Ili ujue jinsi ya kumjibu kila mtu.
You'll see two things that I said here.
Mambo mawili utaona hapa nayasema.
Number one, speak attractively
Ongea kwa kuvutia, mbinu ya kuvutia.
with your joyful spirit,
Kwa roho yako nzuri na iliyo na furaha na maneno yaliyo na kuvumilia.
with your patient speech. One time I had a man, I was a manager of an apartment.
Siku moja nilikuwa ninatunza majumba fulani kama manager.
But one of the people in the apartment right outside began to yell at me.
Na mwingine pale juu ya ghorofa akaanza kumwambia, wewe toka hapo.
He began to yell angry.
Akakuwa na hasira na matusi mingi.
But I tried to answer like Christ, soft and gentle.
Nikajaribu kumjibu kama Kristo, nikiwa mtulivu.
The next day I found a note on my door of the apartment.
Hiyo siku iliyofuata nilipata ilani katika lango la nyumba yangu.
The man said, I watched you.
Jamaa alisema, nilikuangalia
I saw how you handled that angry man.
na nikaona venye ulikuwa mnabishana huo jamaa.
Can you tell me how that happened?
Unaweza nifundisha na uniambie ilikuwaje hivyo?
Now, just so you know the whole story,
Ili ya kwamba mjue story yote.
he did not become a Christian.
Hakukuwa Mkristo.
Everyone you talk to is not going to be saved.
Yule ambaye utamnenea kwa maisha, matendo na hata sio lazima aokoke.
But notice what Paul says.
Angalia vile Paulo anasema,
Pray that I know how I should respond.
niombeeni nijue jinsi nitakavyojibu.
We need to ask God, number two, to answer wisely.
Tunafaa kumwomba Mungu atusaidie kujibu kwa hekima.
Paul prayed, God, help me answer wisely.
Paulo alisema, Mungu nisaidie kujibu kwa hekima.
What does that mean?
Hivyo yanamaanisha nini?
It means pray to God to answer wisely.
Inasema omba Mungu akupatie uwezo wa kujibu kwa hekima.
There's not just one thing to say.
Sio jambo moja tu la kusema.
When my pastor was teaching me,
Wakati pastor wangu alikuwa ananifundisha,
the lady he visited said this.
yule mpendwa aliyemtembelea alimwambia hivi,
She said, isn't your church next to a bakery?
si kanisa lako liko hapo kando na mahali pa kuokea mikate?
And she asked the pastor,
Na akamwambia mchungaji,
why aren't you in the bread business?
kwa nini uko katika biashara ya mikate?
But he answered wisely.
Na akajibu kwa hekima.
He said, I am in the bread business.
Akamwambia, ndiyo, niko katika biashara ya mikate.
Jesus is the bread of life.
Yesu ndiye mkate wa uzima.
And he wasn't trying to make fun.
Hakuwa anataka kumuenjoy.
He was answering wisely.
Alikuwa anajibu kwa hekima.
So I think of winning people to Christ like fishing.
Nina huwa nawaza jinsi ya kuwaleta watu kwa Kristo kama kuvua samaki.
You won't catch all the fish,
Hautashika samaki wote,
but hopefully some will be attracted to the bait.
lakini kadhaa watavutwa kwa ile mkanda wako wa nduano yako.
So, from this day forth, let's all try to pray.
Kwa hivyo kutoka siku ya leo kuendelea, wacheni tuendelee kuomba.
Lord, save my unsaved friends.
Mungu muokoe rafiki yangu ambaye hajaokoka.
And then, Lord, help me to have opportunities.
Alafu Mungu nisaidie nipate nafasi.
Help me to have clarity.
Nisaidie kuwa na uwazi.
Help me to have courage.
Nisaidie kuwa na ujasiri.
Help me to pray for conversions.
Nisaidie kuomba wageuzwe watu.
And then leave the results to God.
Na alafu matokeo mwachie Mungu.
God will not reward you just because someone does become a Christian.
Mungu hata kupatia award kwa sababu mtu amekuja kuwa Mkristo.
Paul said in 1 Corinthians 3,
Katika Wakorintho wa kwanza 3 alisema mimi nilipanda,
I planted, Paul watered,
Apolo akamwagilia maji, lakini Mungu ndiye aliyopeana kumea.
but God causes the growth. But do you know what he said right after that?
Najua alisemaje baada ya hapo?
But each person will be rewarded
Lakini kila mtu atapewa thawabu kulingana na kazi yake.
for their work. Don't worry if no one becomes a Christian,
Usijali kama hakuna mtu atakuja kwa Kristo,
but worry if you never talk to anybody about Christ.
lakini kuwa na hofu kama hautashiriki injili kwa mtu mmoja.
This is not to scold you.
Sio si ya kukukemea.
When I first learned this, I was so excited.
Nilipojua hivi nilichangamka sana,
And my life began to change in how I minister to unbelievers.
na mbinu zangu za kuhudumu injili kwa wasioamini zikabadilika.
So you are the leaders.
Wewe ndiyo kiongozi.
Your church will become more evangelistic
Kanisa lako litakuwa la uinjilisti zaidi
often when the leaders do.
wakati wa viongozi wanavyofanya hivyo.
Try to share the gospel during the week
Jaribu kushiriki injili katikati ya wiki
and tell your people what God has done.
na uambie watu vile Mungu amefanya.
Paul said in Philippians, I was in prison,
Paulo alisema nilikuwa kwa jela na nilishiriki injili pale.
but I shared the gospel. And then he said, most of you, because of me, have more courage to witness.
Akasema wengine wenu kwa sababu yangu mko na ujasiri zaidi wa kuhubiri.
Paul witnessed to the guards.
Paulo aliwahubiria walinda lango.
The Philippians said, if he does it,
Wafilipi akasema kama nahubiria hata mimi naweza jaribu.
maybe I can do it. Be an example. So my closing thought,
Nikimaliza na wazo langu la mwisho,
a church rarely becomes more evangelistic than its leaders.
kanisa haliwezi kuwa la kiuinjilisti zaidi kuliko viongozi wake.
Paul told Timothy,
Paulo akamwambia Timotheo, fanya kazi ya mwinjilisti.
do the work of an evangelist. You can do this.
Unaweza fanya hivi
Even if you don't have the gift,
hata kama hauna hicho kipawa, unaweza fanya hivi.
you can do this. And so God wants you to begin to train your people to do what you're doing.
Mungu anataka uanze kufundisha watu wako kufanya kile ambacho unafanya.
Every Sunday, if I preach,
Kila Jumapili kama nahubiri,
I also preach the gospel.
pia nahubiri Injili.
Go and feed your people. Feed them the word of God.
Nenda ulishe watu neno la Bwana,
But at the end, preach the gospel.
na mwishowe peana Injili.
Because somebody out there is probably not a Christian.
Maana katika kongamano lako kuna mtu ambaye bado hajaokoka,
But don't stop there.
lakini usikwame pale.
Then during the week, talk to people about Jesus.
Katika wiki ongea na watu wengine kuhusu Yesu.
Let's follow Paul's advice.
Wacha tufuate maagizo na hekima ya Paulo na tuombe.
Let's pray. Dear Father,
Baba mwema,
thank you for Jesus.
asante kwa sababu ya Yesu.
Thank you for the cross.
Asante kwa ajili ya msalaba.
Please give us opportunities.
Tunakuomba utupe nafasi,
Please help me to make it clear.
tusaidie kuifanya bayana.
If I can't make it clear, I pray that you will let someone teach me how to make it clear.
Kama siwezi kuongea kwa ufasaha, naomba unitumie mtu ambaye atanisaidia kuongea kwa ufasaha.
Lord, I get afraid.
Bwana, huwa naogopa.
Give me
Evangelists and shepherds, teachers faithful to his word, equipping all the saints for every nation to be stirred.